Oh yes, glory be to God. Praise the Lord. Katika video iliyopita nimesema kwamba mauti na uzima vipo katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake, ndivyo Biblia inavyosema. Na nikasema kwamba kuna baadhi yetu wazazi tunaleta mauti kwa watoto wetu bila sisi kujua. Mtoto wako anaweza akawa yuko hai anaishi, lakini kuna vitu ambavyo vimesha kufa ndani yake kupitia maneno ya kinywa chako wewe mzazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. So Mungu atusaidie sana, ndimi zetu zipate kuwa ni ndimi zenye kuladha, zenye kutia ladha, zenye kukolea munyu. Haleluya. Ni namna gani unaweza kuleta mauti kwa mtoto wako? Sikia nikwambie. Kuna wazazi mtoto amemkosea. Huyo mzazi anaanza kumuita mtoto wake ni mbwa, mtoto wake ni mjinga, mtoto wako labda ni paka au ni mpumbavu. Sikia nikwambie, mbuzi hawezi kumzaa mbwa, paka hawezi kuzaa kondoo. Amen. Kwa maana gani nataka kumaanisha nini? Kwamba unapomuita mtoto wako ni mbwa, ina maana wewe mzazi uliyemzaa mtoto ndiye mbwa wa kwanza. Unapomuita mtoto wako ni paka kwa sababu tu amekukosea kitu fulani, wewe mzazi unaonyesha ndio paka. Wengine wanaenda mbali, wanatamka maneno yasiyo mazuri kwa watoto wao. Wewe utakuwa ni mjinga tu, wewe utakuwa ni taira tu, mjinga mbafu wewe. Sikiliza, kuna vitabia ambavyo vitakuja katika maisha ya mtoto wako ya kipumbavu, ya kijinga, ya kitaira kwa sababu ya maneno ya wewe mzazi. So chunguza sana maneno ya kinywa chako. Mama mmoja akamtuma mtoto dukani aende akanunue kitu na shilingi 100 tu. Mtoto kufika njiani akapoteza ile 100 kwa sababu ya kucheza. Akaja akamwambia mama, pesa imepotea. Mama alianza kumpiga mtoto na kumtamkia maneno ya ajabu sana kwa sababu tu ya shilingi 100 mtoto alicheza njiani amepoteza. Chunguza maneno ya kinywa chako. Biblia inasema katika Mithali sura ile ya 6 kwamba basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Chunguza maneno yako, unaweza ukajikuta umetegwa na kunaswa katika mtego fulani kwa maneno tu ya kinywa chako. Chunguza sana maneno yako. Je, yanaleta mauti au uhai wa kitu? Je, yanakufanya uingie katika mtego fulani au la? Chunguza sana, chunguza sana maneno ya kinywa chako yasije kuleta mauti katika nafsi yako.